Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mapato yatokanayo na shughuli za kupakia na kupakua shehena katika bandari ya Mwanza yameongezeka kwa wastani wa asilimia 54.6 hadi kufikia shilingi bilioni 1.13 katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019. Licha ya ongezeko hilo, pia kumekuwapo na upungufu na changamoto kadhaa kwenye sekta hiyo, ikiwa ni pamoja na ushindani uliopo. Hata hivyo, kwa miaka mitano iliyopita 2013-14 hadi 2017-18, shehena iliyohudumiwa katika bandari ya Mwanza imekuwa ikishuka kwa wastani wa asilimia 20.7. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ofisa operesheni mwandamizi bandari ya Ziwa Victoria Geoffrey Lwesya amesema baadhi ya sababu za kupungua kwa shehena ni pamoja na kushuka kwa ufanisi wa huduma ya reli ya kati ambayo ilikuwa inasafirisha shehena kubwa iliyokuwa inaingia bandarini.
Shehena imeshuka kutoka tani 213,311 kwa mwaka 2013/14 hadi tani 84,615.178 mwaka 2017 na 18. Hata hivyo sasa mwaka 18/19, yani tuseme tumechukua mpaka Julai hadi Mei, shehena iliongezeka kwa tani 146,287. Nimeweka jedwali kuonyesha huo mchanganuo kutoka miaka mpaka hapa ambayo mnaweza mkaiona. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka kuna ongezeko kubwa sana. 17/18 tuliweza kuenda tani 84,615, ila mpaka sasa tujamaliza mwezi huu, mwaka wa fedha hujaisha, ndio kwanza tuko Mei, tumeweza kuenda hizo tani 146,287.
Aidha, amefafanua sababu za kupungua kwa idadi ya abiria kuwa ni pamoja na kuharibika kwa meli ya MV Victoria na Butiama ambazo ni tegemeo kubwa la kusafirisha abiria ndani ya Ziwa Victoria.
Sababu za kupungua kwa shehena ni zile ambazo zinajulikana siku zote na ushindani uliopo sasa hivi wa usafiri wa majini na njia ya barabara, kuwepo kwa ushindani kutoka bandari na za watu binafsi. Na idadi ya abiria kama nilivyosema awali, huwa tuna bandari ya kusini ambayo inahusika zaidi na mizigo, lakini kuna bandari ya kaskazini ambayo pia inahusika zaidi na abiria. Kwa idadi ya abiria iliyohudumiwa katika kipindi cha miaka mitano iliyopita imekuwa ikipungua mwaka hadi mwaka kwa wastani wa asilimia 19 na 19.8. Idadi imepungua kutoka abiria 593,281 mwaka 2013/14 hadi abiria 246,462 mwaka 2017 na 18. Hata hivyo, mwaka 2018/19 idadi ya abiria ilianza kuongezeka baada ya ukarabati wa meli ya abiria MV Clarias, pia kuwepo kwa meli za mwendokasi. Kuna meli mbili tunazo sasa hivi, kuna MV Bluebird pamoja na MV Rafiki moja, ambazo zote zinafanya safari ya kwenda Nansio pia na hapa Mwanza North. Pia nimeonyesha mchanganuo kwenye jedwali, pia mnaweza mkaona baadaye jinsi ilivyokuwa zinapungua na kuongezeka.
Licha ya changamoto hizo, afisa huyo amezitaja baadhi ya sababu za kuongezeka kwa mapato bandarini kuwa ni pamoja na kufunguliwa kwa njia ya Mwanza hadi Port Bell nchini Uganda.
Yake, ila kuna wateja wakubwa, watu wengi ambao kwa Uganda wanatumia hii bandari yetu. Kipo kiwanda kikubwa cha roofing kiko Uganda na wengine wengi wanatumia. Pia hata serikali pia ya Uganda inatumia sana hii bandari ya kwetu kusafirisha mizigo mbalimbali. Pia wafanyabiashara wa Mwanza wengi sana wanatumia hii njia ya maji kwa kupitia bandari yetu ya kusini. Na mizigo mikubwa ambao wanaisafirisha kwa sasa ni mabati. Mengi mabati yanatoka kule yanakuja huku kwetu. Pia kuna mizigo ya mbao inasafirishwa sana inakuja huku kwetu sasa hivi. Pia kuna hii mizigo ni drip water, ni mizigo ambayo inapita sana kwetu, na mizigo mingi mingi mchanganyiko inapita kwetu. Na sisi pia huku tunasafirisha sana vyakula kwenda Uganda. Sasa hivi mchele unaenda sana kule, watu wanasafirisha, na mizigo mingine mingine mingi tu inaenda Uganda. Ila pia nitumie nafasi hii wafanyabiashara wote wa Mwanza, si Mwanza tu, hata mikoa jirani, especially wanaosafirisha mizigo kwenda Uganda, kutoka Uganda, Watumie bandari yetu ya Mwanza Kusini.
Kutoka ofisi za bandari za Mwanza Kaskazini, jina langu naitwa Jonathan Musa, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.